Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, katika fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliokuwa mzuri ni kule kuwajalia Waislamu wakawa wana misimu ya kheri ya taa mbalimbali katika zama hizi ambazo wao wako wanaishi katika dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia misimu hii ni midmaran wa maidanan, ni makawanja ya watu kushindana katika kheri, ni makawanja ya wao kufanya haraka kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mawanja ambayo muumini yeye anafanya bidii ya kutenda kheri mbalimbali, ibada, kufunga, kutoa sadaka, kuwaunga jamaa, kuwapenda majirani, kwa sababu ya kwamba misimu ya kheri inapokuja, zile kheri ndani yake huongezeka, zile baraka huteremka zikamfunika muumini. Na ikiwa baraka zitamfunika muumini katika zama za kheri, bila shaka ibada anayoifanya katika zama hizo huwa imekuwa ni bora kabisa. Bimaana ya kwamba hapa mbele yetu sisi kuna kuja mwezi wa Dhulhijja ambao ndani yake kuna masiku 10, masiku ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam atuambia kwamba ma min ayamin, hakuna masiku yoyote, alamalu salihu fiha, amali ilokuwa njema, ilokuwa nzuri, yenye kupendekeza, ahabu ila Allahi, ambayo inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu atukushieo, Mwenyezi Mungu alotukuka, min hadhihi alayami, kuliko haya masiku 10 ambayo yanapatikana katika mfungo mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo. Hivyo kabla hatujaingia katika masiku haya, panahitaji maandalizi. Maandalizi kifikra, maandalizi kikwamba wewe unajiandaa na kupokea masiku yenye nuru, masiku yenye khairat, masiku yenye ataat, yenye kheri, yenye vipoa, yenye hibat, zawadi mbalimbali, yenye barakati, yenye baraka mbalimbali. Wewe unajiandaa kuyapokea masiku haya. Ujiandae tangu kimatendo yako, yani bimaana ya kwamba kama ulikuwa unaswali basi usiishie kuswali swala ya faradhi peke yake, la, uswali na swala za sunna. Kama ulikuwa wasoma Qur'ani labda ni juzu moja, uongeze usome juzu mbili, juzu tatu. Kama wewe ulikuwa na qiyamul laili uzidishe. Kama ulikuwa unamtaja Mwenyezi Mungu basi uzidishe, kwa sababu ni masiku ambayo kwamba yanakuja ni bora, ambayo kwamba ibada ndani yake inakuwa ni bora zaidi, kama kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambao tumezokuieleza hii punde, tumeieleza hivi punde hapa kwamba masiku haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupenda sana amali njema ikifanywa katika masiku haya. Hivyo ni sisi jukumu letu Waislamu waumini tuwe na maandalizi. Maandalizi kwanza, tuone raha Mwenyezi Mungu atapotuwezesha tukafika katika Dhulhijja, tuwe na pupa ya kutenda kheri. Hivyo ni sisi tujiandae kwanza kifikra kwamba tusione kwamba ni mwezi ambao kwamba umekuja wa kufanya mambo mengine, labda ni mwezi sasa wa kwenda watu kwenda katika mastarehe mbalimbali. Hapana, hakuna starehe nzuri kama ya kusoma Qur'ani, hakuna starehe nzuri kama ya kuswali, kwa sababu katika hadithi imekuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aeleza kwamba mtu atakapokuwa katika sijida Basi Mwenyezi Mungu humnyanyua mtu daraja kwa sababu ya ile sijida. Kwa sijida nyingi anazozisujudu yule mja atanyanyuliwa daraja. Atanyanyuliwa daraja, atapomoshwa madhambi, lakini atapata anayoyataka kwa sababu ya wingi wa kusujudu. Hivyo ikiwa sisi tunajiandaa kupokea mwezi wa Dhulhijja, Mwenyezi Mungu atuafikishe mimi na wewe tufike katika masiku hayo, masiku bora, masiku ambayo hayana mfano. Hivyo tujiandae kwanza katika fikra, tujiandae kwamba ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua watu daraja. Hivyo ikiwa watu wanawanyanyua daraja, tujiandae na sisi sasa kwa matendo yetu, kwa ibada zetu, kwa dhikri zetu, kwa kila kitu chetu, tukiandae kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupokelea kitu hicho. Na kitu hicho ambacho sisi tutakifanya kitafunikwa na baraka mbalimbali, anwar mbalimbali zitafunika. Na kitu kikifunikwa na baraka ni kwamba kile kitu kikifanya wewe ndani yake utaona raha, utakuwa ni murtah, utafurahika. Ikiwa ni kazi yako Mwenyezi Mungu ataibarikia. Ikiwa ni ibada yako Mwenyezi Mungu ataizidisha, utazidi kuipenda. Ikiwa ni sadaka yako unaitoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataizidisha, utaona manufaa ya kile ambacho kwamba wewe unachoweza kukifanya. Hivyo nimalizie maneno yangu ya kusema kwamba hapa mbele yetu kuna mwezi wa Dhulhijja unakuja, mwezi ambao kuna masiku 10 ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala kayapia. Ameyapia kwa sababu ya ubora wake, ameyapia kwa sababu ndani yake mtu akifunga, akatoa sadaka, akaswali, ni masiku ambayo yamekusanya ibada zote kwa wakati mmoja. Hivyo hatuna budi mimi na wewe tuweze kujiandaa kupokea mwezi wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kujiandaa kuliko kuwa kuzuri, ni wenye kuwa na hamu ya kuipata Dhulhijja. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.